Hivi karibuni watafanya maonesho toka ni matukio makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 21 na tarehe 22 na kuendelea pia tarehe 23. Na hapa tunazungumzia wahandisi wanawake ambao tayari wapo kwenye kazi ya uhandisi, lakini pia wale wanafunzi ambao wana ndoto ya kuwa wahandisi na wanafunzi ambao wanasoma fani za uhandisi katika vyuo vikuu. Na hapa tunao wahandisi na waratibu wa matukio haya ambao watatueleza zaidi kwa kina nini ambacho kinaenda kufanyika, ikiwemo pia tumeshuhudia jitihada za kuhamasisha mabinti kusoma masomo ya sayansi ikiwemo masomo ya uhandisi. Na nikutambulishe sasa wageni ambao tunao hapa, Tegemea Kamando, yeye ni mhandisi mwandamizi wa EWURA, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaratibu tukio hili. Karibu sana Kamando, karibu sana.
Asante sana.
Naam, lakini vile vile yupo Halima Liban, yeye ni mhadhiri kutoka DIT. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana wahandisi.
Asante.
Hii hapo tuna engineers. Safi kabisa, na unajua inapendeza sana unavyoona wahandisi wanawake ambao pia na wao wanahamasisha wanawake wengine kufanya masomo ya sayansi lakini pia kuwa wahandisi, na ndicho ambacho wanakwenda kukifanya hivi karibuni. Kwanza tuanze kwa kuliangalia tukio lenu ambalo ndio linatukutanisha hapa. Tuanze na Kamando, karibu.
Asante sana. Tukio letu ambalo litatokea ni kongamano la wanawake wahandisi ambalo pamoja na maonyesho ambayo kwa Kiingereza linatambulika kama Tanzania Women Engineers Convention and Exhibitions, TAWECE. Tunatarajia kufanya tarehe 21 na 22 pale ukumbi wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, na tunatarajia kwamba tutakuwa na maonyesho mbalimbali pale ya wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya msingi lakini mpaka chuo kikuu, na wahandisi pia wataweza kufanya maonyesho yao, lakini pia tutakuwa tuna mawasilisho mbalimbali kwa lengo la kujifunza kama ndivyo tulivyopanga kwamba tutajifunza, lakini pia tutakuwa na maonyesho. Yeah.
Na si mara ya kwanza kongamano hili la wahandisi wanawake kufanyika. Bila shaka wakati huu itakuwa ni jambo gani ambalo zaidi mnajikita kulijadili?
Katika maonyesho hili ni kongamano la 9 toka tulipoanzisha huu mkutano wa kuwakutanisha wanawake wahandisi Tanzania, na tuliangalia katika kuanzia ngazi ya primary level, secondary mpaka vyuo vikuu, amini vile ambavyo wanachukua masomo ya engineering na science kwa ujumla. Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu inasema kutumia uwezo wa wahandisi wanawake katika kuendeleza maendeleo kuelekea katika ulimwengu endelevu. Kwa hiyo safari hii tuna bunifu tofauti tofauti na hapo za nyuma. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vipya kwamba vile ambavyo wanawake wenyewe wahandisi tumevibuni.
Ipi sababu hasa ambayo inawafanya mwanzie huku chini? Kwa sababu naona mnasema kuanzia shule ya msingi. Na tunajua shule ya msingi ndio watoto wengine ndio kwanza wanaanza kujitafuta, wengine hata hawajajua ndoto zao ni nini. Kwa nini mmeanzia shule ya msingi, Kamando?
Tumeanzia shule ya msingi kwa sababu ufundi ni kipaji. Engineering sana sana inaongozwa na kipaji. Kwa mfano kama mimi nilianza kupenda engineering tangu nikiwa mdogo, nilikuwa naona babangu alikuwa anapenda sana kucheza kutengeneza magari. Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo nikawa tayari nimejenga interest. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata watoto wadogo ambao wameanzia level labda ya shule ya msingi tayari wakijengewa interest tangu wadogo inawakaa zaidi kichwani na watayapenda zaidi masomo yale na kuyazingatia. Kwa hiyo itawarahisishia zaidi safari yao ya uhandisi.
Moja kati ya faida za kuwakutanisha, mnalenga zaidi kuongeza pia idadi ya wahandisi wanawake bila shaka. Tangu makongamano yaliyopita, hili likiwa ni la 9, na kama ambavyo umetueleza, mmeona mwitikio kiasi gani hasa kwa wanafunzi hawa wa ngazi za shule ya msingi na sekondari pamoja na vyuo?
Okay, katika miaka ya nyuma ambayo tukifanya hili kongamano tulikuwa hatuhusishi primary level na shule tulizokuwa nazo zilikuwa chache. Lakini kwa mwaka huu tumeweza kuwa na shule zimetoka mikoani, Arusha, Moshi, Dodoma, Morogoro. Kwa hiyo tuna shule, tunategemea kuwa na shule 26 za mikoa yote tumegusa, na katika primary pia tunazo shule kama tano za hapa, lakini za mkoa wa Dar es Salaam. Tulienda tuliwahamasisha na wakafurahi, na wametuonyesha kwamba kuna bunifu wanafanya katika hii level ya chini, japo wenyewe hawako vizuri sana, lakini wana kitu ambacho wanafanya.
Wanaonyesha.
Kwa hiyo wanafurahia pia, yani ukienda pale kusema mimi ni mhandisi afu wanakuona ni mama, kwa hiyo wanahamasika, wanasema na sisi tunatamani kushiriki. Kwa hiyo tumepata mwitikio mkubwa katika shule hizi hasa za primary na sekondari.
Tofauti na miaka ya nyuma, mnaridhishwa kiasi gani na idadi ya wahandisi wanawake hapa nchini kwa sasa?
Kwa sasa wanawake wahandisi tumeongezeka. Kwa mwaka jana tulikuwa asilimia tulikuwa 5,000, lakini sasa hivi tumefikia karibia 11,000. Kwa hiyo tumepanda kwa asilimia, japo sio kubwa compare na wanaume, kwa sababu wenzetu wako karibia 37,000. Sisi bado hatujafikia.
Unazungumzia wale ambao tayari wameshasajiliwa na bodi ya
Washasajiliwa, yes, nazungumzia ambao wameshasajiliwa. Hata katika pia, kwa mfano nitolee tu mfano katika vyuo vikuu. Mimi ni mhadhiri pale DIT.
Wanafunzi sasa.
Yes, tukikompea kati ya wanafunzi wa kike na wa kiume tunaona kabisa kuna gap. Asilimia 27 ni wasichana na asilimia 73 ni wavulana. Kwa hiyo unaona tuna gap kubwa. Kwa hiyo tunafanyaje ili tu balance? Kwa kupitia katika kongamano letu la wanawake wahandisi, tukienda kule sekondari ukasema mimi naitwa Engineer Halima. Kwa hiyo na nimesoma engineering, nimesoma science, nimesoma engineering na masters ya engineering. Kwa hiyo binti anaona kumbe naweza.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo kwa kupitia huku tuna motivate hawa mabinti zetu waweze kuja kuwa maengineer.
Na kuna ule mtazamo tu kwamba eti binti mrembo unasoma kozi ngumu haitakiwi kwa hivyo. Yani unaona kabisa wale mabinti wanaojiona kwamba mabinti warembo wanataka asome tu kozi ambazo yeye anadhani ni nyepesi, kwa sababu mtazamo umekuwa hivyo. Kwa hiyo wale wanaonekana ni wagumu wanaweza sijui kuhimili vishindo.
Na bila shaka pengine mlipitia haya katika hatua tofauti
Mlikuwa mnaonekanaje? Ni kwamba nyinyi mnasoma engineering tena mnasoma darasa ambalo wanawake mko wachache, wanaume ndio wengi. Ilikuwaje?
Kwako Halima sasa binafsi katika safari yako.
Mimi katika safari yangu, kwanza mimi nilisoma shule ya wasichana watupu Zanaki Sekondari. Nilipotoka pale nikachaguliwa, zamani tulikuwa tunachaguliwa tunaenda katika hivi vyuo vya ufundi, nienda Ushateki nilisoma, na kweli kule tulikuwa wasichana 6.
Kati ya darasa lilikuwa na
Darasa tulikuwa almost karibia 48. Na alikuwa mwanafunzi mzuri kwa sababu hata walimu walikuwa wanawaambia mnashindwa na binti, tena binti mdogo, kipindi nilikuwa mdogo. Basi nikamaliza pale na nilifanya vizuri, nikaenda nikajiunga na DIT, nikasoma bachelor pale DIT, hivyo hivyo kwamba wasichana tuko wachache. Tulikuwa darasani tulikuwa wenyewe watano, tulikuwa watano. Yes, tulikuwa watano. Yani zamani ilikuwa kusoma yani engineering kwanza unaonekana wa ajabu. Lakini kwamba mimi nilikuwa napenda mimi yale masuala ya engineering kwa kifupi. Nilikuwa napenda. Kwa hiyo nilikuwa sisikilizi zile kukatishwa tamaa kwamba mwanamke hauwezi ya masomo magumu nini. Hapana, tulipambana mpaka tukafika. Na mpaka nilipofika hata katika level ya juu kwenye postgraduate nilikuwa msichana darasani peke yangu kwa kusoma masters engineering. So kwani usiende kusoma huko nini ya management nini? Nikamwambia hapana. Naweza, kwani siwezi? Naweza na niligraduate peke yangu darasa zima.
Hongera sana.
Sasa unasema bana warembo hawezi kusoma engineering. Hawa ni kina nani?
Na kwako Mhandisi Tegemea, ilikuwaje katika safari yako hiyo?
Mimi kwa shule O level, yani form 1 form 4, nilisoma shule ya mchanganyiko iko Njombe huko. Katika safari yangu nilikuwa najitahidi ya tukawa tunapata, nikawa napata changamoto mbalimbali. Unajua watoto wa kiume walikuwa hawapendi kupitwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo wakawa wanatuibia material, wanafanyaje ili kutukatisha tamaa. Lakini tulisimama imara.
Kwa hiyo darasa zima wanaiba.
Kwa darasa zima mimi ndo niliamua kwenda engineering upande wa wanawake. Nikaenda advance, nimesoma form 5 na 6 Msalato. Fika Msalato maisha yalikuwa mepesi kwa sababu kule ni wasichana watupu. Na tulipokutana pale tulikuwa ya nikaenda kusoma PCM pale Msalato.
PCM au
Pale tulikutana wasichana Kutoka shule mbalimbali na wote lengo letu ilikuwa ni kusoma. Kwa hiyo maisha ya advance yalikuwa mepesi zaidi. Sikuwahi kuona ugumu kwenye masomo ya PCM.
Yes, baadaye ukaenda chuo sasa.
Baadaye ndo nikaenda chuo. Nilipofika chuo Kikuu cha Dar es Salaam, CoET, nilisoma kozi ya umeme darasani kwenye ule umeme general, electrical engineering general.
Yeah, CoET.
Tulikuwa tupo wasichana wanne.
Kati ya kati ya
ya
Na darasa ilikuwa na watu kama watu
idadi
tulikuwa kama 28. Lakini wasichana tulikuwa wanne. Yeah.
Lakini inaonekana ni bado mwamko ni mdogo. Ni kitu gani hasa ambacho mnadhani kinawafanya mabinti wasiwe na mwamko mkubwa wa kusoma masomo ya sayansi hasa engineering?
Wasifanye uchaguzi.
Kwanza, yani huu wito natoa kwa walimu wale wa sekondari. Walimu wa sekondari wanatukatisha tamaa sisi wazazi ambao tunataka watoto wetu waje wasome masomo ya engineering. Kwa sababu mwanafunzi anapochukua masomo ya science, na maana anatakiwa asome chemistry, physics, mathematics na biology. Sasa unapomwambia drop physics, physics ni ngumu. Lakini physics mwenzake ni mathematics. Kama mtoto anaweza, yani ni hao hawaachani, wako parallel.
Ndugu yake.
Sasa mwalimu anasema huyu binti yuko wiki katika physics. Yani hiyo nilipata kesi moja. Nikaenda katika hiyo shule kwenye hizi pilika pilika zetu za kuhamasisha mabinti wasome science. Wakasema sisi hapa walimu wanatuambia to drop physics kwa sababu physics ni ngumu. Tukakaa na walimu tukamwambia pana, science haiwezi kwenda kama hakuna P. P ni physics. Sasa huyu mtu tunamuandaa aje kuwa nani? Hawezi kuwa daktari, hawezi kuwa engineer kama hana physics. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa walimu na wazazi, pale binti yako anapokuambia anasoma science, basi muulize unasoma science masomo yapi? Ili lazima hivi vitu haviachani, asome physics, chemistry na mathematics kama anataka kuja kuwa mhandisi, na kama anataka kuwa daktari basi aongeze biology.
Sawa sawa, ni wazi kwamba sasa tukio ambalo mnaenda kulifanya moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kufanyika ni kuweka hamasa kwa mabinti kuchagua ama kuipenda engineering. Sasa kwa kumalizia sasa, hebu mzungumze na mabinti kote nchini ambao wanawafuatilia hivi sasa kuhusu tukio lenu hili, lakini pia hamasa yenu kuhusu wao kupenda masomo ya uhandisi.
Kwa especially kama kuna shule ambazo sijatembelea, maana mimi ndo niko katika hiyo, ni project coordinator. Kama kuna shule yoyote sijatembelea, basi nitatoa namba zangu za simu, naweza mkanitafuta ili wanafunzi waje kwa wingi, waje washiriki, waje wakutane na wenzao wanafanya kitu gani, na waone wahandisi ambao wamefanikiwa. Tutakuwepo na wageni rasmi ambao ni mainjinia, lakini vile vile ni wakurugenzi, wengine ni makatibu wakuu, watakuwepo. Karibuni sana.
Na pengine utuambie kabisa.
Unaweza ukaitaja tu hiyo namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0712 23 13 86, Engineer Halima Libani.
Na hili kongamano litakuwa ni lini na ushiriki pia, utaratibu wa kushiriki?
Kongamano litakuwa tarehe 21 na 22. Hizi ni siku za kongamano. Alafu tarehe 23 tutakuwa na Royal Tour yetu pale JKT Ruvu. Yeah. Kwa hiyo wahandisi, unajua
Tumetoka kuongea nao hapa.
Wahandisi tumekuwa tukisahaulika sana. Watu wengi wanadhani kwamba hatupendi kupumzika, lakini tunajitahidi, ndio maana tumeinclude kwenye kongamano letu. Siku ya tatu ya kongamano ni ziara JKT Ruvu kwa ajili ya kuweza kuona wanyama na kurefresh mind. Kama mnavyojua engineering ni ngumu, tukirudi ofisini tutakuwa tuko fresh.
Yeah, kabisa.
Na watu wanaweza wakashiriki pia, kuna kiingilio chochote ama watu wanashiriki kwa utaratibu upi?
Na kiingilio ni shilingi 150,000 kwa siku mbili za kongamano, Juma hiyo tarehe 21 na 22, na shilingi 80,000 kwa ziara ya JKT Ruvu.
Kwa wanafunzi hatuna kiingilio. Tutakuja, tutakutembelea, tutakuinvite shule za sekondari, primary, sana sana primary, naomba mjitokeze kwa wingi ili muweze kushiriki.
Sasa sisi tunatakia kila la heri na sio tu Hilda, sio tu wanawake kusoma uhandisi, lakini pia watengeneze makampuni ambayo yatafanya hata miradi mikubwa ambayo inajengwa na kampuni za uhandisi za nje, wapewe wahandisi wa zao. Yeah. Nafikiri pia miongoni mwa vitu ambavyo pia mna train wahandisi kuvifanya, sio?
Ndio. Na wapo
Lakini pia tunamshukuru rais wetu kwenye upande wa sisi wahandisi, yani watu wa STEM kwa ujumla, yani science, technology, engineering and mathematics. Anatusupport sana, ameanzisha Samia Scholarship Kaanzisha, anajenga shule za sayansi. Kwa hiyo tunapata sapoti ya kutosha. Tuna upande wa makampuni ya wazawa wakandarasi pia tunapata sapoti. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata hicho unachokifanya tutafikia, kwa sababu tushaanza kusimamia miradi mbalimbali. Ukiangalia mradi wa Tanzanite pale alikuwepo mwanamke. Ukiangalia mradi wa SGR aliyesimamia mradi wa umeme ni mwanamke ambaye alishinda tuzo yetu ya mama mhandisi mwaka jana. Tunapambana, tuna imani tutafika.
Kila la heri tunawatakia pia.
Kila la heri.
Asante.
Asanteni sana, tunakamilisha hivyo kuelekea maonyesho hayo ya wahandisi wanawake.